Okay, sasa leo tupo na kigongo kikali. Ghafla huyu mfanyakazi alikuwa anaitwa Sara akaja na nyaya akaanza kuwafunga, akasema ngoja niwaonyeshe. Mnafanya mapenzi ya utapeli, mnafanya mapenzi kama mbwa, mnakuja kufanyia ndani humu. Leo bosi atawakuta. We mwanaume umekosa kazi za kufanya, umekosa mabinti. Sasa leo ngoja niwaonyeshe. Sara, Sara unafanyaje Sara? Kwa nini hivyo? Akasema ngoja niwaonyeshe. Ngoja niwaonyeshe kazi nyinyi mnajichukulia, mnafanya mapenzi kwa kujiamlia. Nyie kina nani? Nyie zimewabana sana, si ndo manake? Mnakuja kufanyia ndani, mmeshindwa kuchukua hata loji. Sasa leo mtaimba haleluya. Leo mtasali, mtaimba haleluya. Anzeni kumwomba Mungu wenu awasaidie msiingie motoni. Huyu ni bosi wangu mimi, nimekaa naye miaka kibao. Kumbe ameoa changu doa, ameoa malaya. Mnatoana huko, mnakuja kuletana humu ndani, mnafanya mapenzi yenu uchafu, mnaleta lugumbashi. Sara, kumbuka na mimi bosi wako, kumbuka na mimi bosi wako, naomba utusamee. Niwasamee kitu gani nyinyi? Nyinyi ni matapeli, niwasamee kitu gani eh? Niwasamee kitu gani? Akasema tusamee, lakini tutakupatia pesa yoyote, tusamee jamani, mume wangu mimi ninavyompenda. Unampenda kiasi gani? Kama ungekuwa unampenda ungekuwa unamchukua huyu kijana kila siku uko naye, unafanya kumuongopea bosi wangu, si ndo maana yake? Unamdanganya, unampenda, kumbe umpendi. Kila siku unaleta vijana, unawaonga pesa, maana yake nini? Akasema tufungulie, tufungulie basi jamani, mbona unatufanyia hivyo? Tufungulie Sara, naomba tufungulie sisi jamani. Akasema nikufungulie, nitakuaibisha, nitakufunulia na nguo yako, nitakuaibisha. Akaanza kusachi, akaona kuna simu, akasema ngoja na hii simu nichukue. Nachukua hizi pesa na simu nachukua, huu ni ushahidi tosha, mtakuja kuniambia leo. Mtaimba kwa Kirumi leo, mnasikia? Ngoja niwafungie kwa nje, awakute jamaa, mtaimba kwa Kirumi. Anzeni kusali nyinyi, mnapenda mapenzi kama mbwa eh? Unamchiti bosi wangu kila siku analalamika kwamba mama watoto sijui namna gani anakuachia pesa, kumbe unamfanyia udanganyifu eh? Ngoja tuone episode ya pili inaendeleaje hapo. Je, jamaa atawakuta au inakuwaje?